بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya hadithi kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam للإمام الحافظ أبي محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي رحمه الله تعالى. Tulianza kusoma kitabu As-Siyam, na bado tuko katika mlango huo huo wa kitabu Siyam. Tumesoma baadhi ya hadithi kwenye kitabu Siyam, na leo tunaendelea tena hadithi ya 205 katika kitabu Babu Sawm fi Safar wa ghairi. Na hadithi ya 205 ni hukumu qada'i sawm an-nadhir anil mayyit, ni hukumu ya kulipa saumu ya mwenye kuweka nadhiri kutokana na mtu ambaye ni mayit aliyefariki. Ni nini hukumu yake kwa mujibu wa kisheria ya Kiislamu? Hadithi nambari 205, ikiwa leo ni tarehe usiku wa tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tutaanza kusoma hadithi ya Abdullah bin Abbas, hadithi ya 205 katika kitabu cha Umdatul Ahkam. An Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqal, akasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki, wa alaiha saumu shahri, na ana juu yake funga ya mwezi, wa alaiha saumu shahri, na ana juu yake ulazima kwake yeye saumu shahri, saumu ya mwezi. Maana mwezi na inawezekana kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu shahri inawezekana kwamba ni mwezi wa nadhir au annahu Ramadhan. Afa aqdhihi anha, je nimfungie yeye mama? Afa aqdhihi, je nimfungie anha, yeye mama ambaye alifariki nimfungie? Afa asumu anha, je nimfungie? Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akashtaki akasema, mama yangu mimi amefariki na ana juu yake saumu au saumu ya mwezi, funga ya mwezi. Afa aqdhihi, je nifunge? Ana hakumfungia yeye mama. Faqala, Mtume akasema, Lau kana ala ummika dainu, lau ingekuwa deni liko kwa mama yako. Lau kana ala ummika, lau ingekuwa juu ya mama yako deni, akunta qadhiahu anha, je wewe itakuwa ni mwenye kumlipia huyo mama? Akunta qadhiahu, je itakuwa wewe ni mwenye kumlipia hilo deni, anha, kutokana na huyo mama? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala, Mtume akasema, fadainullahi ahqqu an yaqdiya au an yuqda. Ukiitia fataha hiyo, ukisoma bila ya majuhuli utasema an yaqdiya, lakini kwa majuhuli utasema an yuqda. Tumeelewana nyinyi watu wa nahwu? Hapa nazungumza na watu wa nahwu. Fadainullahi ahqqu, deni la Allah linastahiki zaidi, an yuqda, kulipwa. Ikiwa deni la binadamu wewe unatakikana ulilipe, mama yako kafariki kaacha deni kwa mtu adaiwa dukani, unatakikana wewe ukamlipie. Je, inafaa kumlipia? Akasema ndiyo, nafaa kumlipia. Sasa kama anafaa kumlipia, deni la Allah linastahiki zaidi kulipwa kuliko la binadamu, kwa maana itafaa, ndio maana yake, si ndio? Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, hii ni riwaya nyingine, kwa sababu riwaya hii inasema jaat imra'atu, alikuja mwanamke mmoja, ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqalat, akasema, ya rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki, wa alayhi saumu nadhri, na hana juu yake saumu ya nadhiri, aliyekanadhiri kwamba mimi nitafunga, akafariki. Af'asumu anha, je nimfungie huyo mama? Faqala, mtume akasema, araaiti, unaonaje wewe, lau kana ala ummiki dain, lau kungekuwa juu ya mama yako kuna deni, faqadaitihi, utamlipia? Ka akana yuaddi dhaliki, lau kana ala ummiki dainun faqadaitihi, ikiwa juu ya mama yako kuna deni utamlipia. Au kana yuaddi dhaliki anha, au wewe utalitekeleza hilo kumlipia huyo mama yako? Qalat na'am, akasema ndiyo. Qala, mtume akasema, fasumi an ummik, basi mfungie mama yako. Fasumi an ummik, mfungie mama yako kwa lile deni ambalo ameliwacha, kwa lile deni ambalo ameliwacha. Ana Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema. Tunarudia tena hadithi kwa wale ambao hawajafahamu mara kwanza, wafahamu mara ya pili. Jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, akasema yule mtu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki, wa alaiha sawmu shahri, na hana juu yake funga ya mwezi. Afa aqdhihi anha, je nimfungie hiyo funga yeye mama? Faqala, mtume akasema, lau kana ala ummiki dain, lau lingekuwa juu ya mama yako deni, au lau lingekuwa deni juu ya mama yako, akunta qadhiahu anha, Je, wewe ungemlipia yeye, ungemlipia hilo deni yeye mama? Qala na'am, akasema ndiyo ningemlipia. Qala, Mtume akasema, fadainullahi ahaqqu an yuqla, deni la Allah linastahiki zaidi kulipwa. Ikiwa wewe utaweza kumlipia mama yako deni, basi deni la Allah linastahiki zaidi. Tumeelewana? Kisha akasema wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine anasema, katika riwaya nyingine, jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja. Jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja. Imra'atun, alikuja mwanamke mmoja, ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqalat, yule mwanamke akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki, wa alaiha saumu nadhri, na ana yeye saumu ya nadhiri. Aliyeka nadhiri kwamba mimi nitafunga labda nikipata kitu fulani. Kisha akafariki yule mwanamke, hicho kitu alikipata na akafariki. Alipofariki ikawa sasa ana deni, kwa sababu nadhiri pia, ukiweka nadhiri ni lazima uitekeleze. Wayufuna bin nadhir, na wale ambao wanaotekeleza nini? Nadhiri. Ukiweka nadhiri basi ni jambo lila lazima kwako wewe kulitekeleza, ushajifaradhishia tayari. Kwa bwana, mimi nikipona mimi nitakwenda umra. Tumeelewana? Nikipona mimi nitakwenda umra. Umra si jambo la wajibu, sio jambo la lazima, ni jambo la sunna. Haji ndio jambo la lazima. Sasa ukisema mimi nikipona nitakwenda umra, basi hiyo itakuwa ni wajibu kwako wewe, ishakuwa ni jambo la lazima. Mimi nikipona nitatoa sadaka, nitalisha maskini 60. Kulisha maskini 60 sio jambo la lazima, lakini wewe ukaamua ukasema mimi nitatoa sadaka kwa maskini 60, ishakuwa jambo lile ni la faradhi kwako wewe tayari, ushajikipiga kitanzi tayari. Ndio maana ya nadhiri. Na nadhiri itakuwa katika mambo yale ya kisheria. So mtu mwingine, bwana mimi bwana nikipona nitakunywa pombe nyingi sana, hilo ni jambo la dhambi. Kusema maneno hayo peke yake ni dhambi, kwa huwezi kutekeleza mambo kama hayo ya dhambi. Lakini jambo likiwa ni la kisheria ni lazima ulitekeleze. Kwa hiyo akasema inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki, wa alaiha saumu nadhri, na ana juu yake saumu ya nadhiri, aliyeka nadhiri kwamba mimi nitafunga. Afa asumu anha, je nimfungie huyo mama? Faqal, akasema araaiti, unaonaje, lau kana ala ummiki dain, lau kwa mama, lau ingekuwa deni liko kwa juu ya mama yako, faqadaitihi, utamlipia, au akana yuaddi dhalik, au itakuwa utalitekeleza hilo, anha, kwa mama yako, yuaddi dhalik, utalitekeleza hilo, anha, kwa mama yako, au utalilipa hilo kwa mama yako, kumlipia mama yako. Qalat na'am, akasema ndiyo. Qala, Mtume akasema fasumi an ummik, mfungie mama yako. Fasumi an ummik, mfungie mama yako. Hadithi hiyo tunapata faida katika hadithi hiyo, maistafadu min alhadith, tunaona kwamba pupa ya masahaba, hirsu sahabati ala alilmi wassual an amri dinihi, pupa ya masahaba juu ya jambo la ilmu kwa kuuliza kwa maswali kutokana na mambo yao ya dini, ili wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, liyabudu Allah ala basira, ili wapate kumwabudu Allah kwa uono.
Pia tunapata faida katika hadithi hiyo, jawazu qada'i sawmi alwajib ala almayyit anhu, kujuzu kulipa deni, kujuzu kulipa saumu iliyo wajibu kwa mayit kutokana na huyo mayit, ikiwa huyo mayit akana saumu nadhiri, ikiwa huyo mayit ameweka saumu ya nadhiri, au sauman wajiban, au saumu ya wajibu, akana sauma nadhiri au sauman wajiban, au saumu iliyo wajibu asliyan, kwa asili, inabidi umlipie yeye. Tumeelewana? Na pia uzuri wa njia ya kufundisha kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anafundisha kwa mifano, anafundisha kwa mifano. Wewe unasema hivi, Mtume naye anakuuliza swali la mfano, kama vile alipomuuliza, je, mama yako akiwa na deni dukani mfano, wewe utamlipia? Anasema ndio, atamlipia. Basi deni la Allah linastahiki zaidi kulipwa. Hadithi hii inaonyesha kwamba ikiwa kuna juzu kulipa deni la mwanadamu kwa mayit, basi deni la Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kulipiwa. Na pia inajuzu kusikiliza maneno ya mwanamke ajnabi katika masala ya fatawa. Hapa ni katika sehemu zile za haja. Ikiwa mwanamke ametoka huko sasa ataka kuja kuuliza swali, pia atasikilizwa swali lake linasema nini. Sababu wewe mwanamke, toka toka hapo, toka nenda zako. Itajuzu kusikiliza jawazu samai kalami almar'a alajnabiyya, itajuzu kusikiliza maneno ya mwanamke wa mtu kando kabisa katika masala ya fatawa, akija kutaka kuulizwa, sabana shekhe, mimi nina maswali yangu nataka unijibu, basi tutamsikiliza alafu kisha tutamjibu. Tumeelewana? Taib, nadhani kwa uchambuzi huo au kwa faida hizo tulizozitaja zinatosha kwa leo. Tunakwenda katika hadithi nyingine, hadithi ya 206. An Sahli ibn Sa'di As-Sa'idi, an Sahli ibn Sa'di As-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema, la yazalu an-nasu bi khairi, la yazalu an-nasu bi khairi, watu hawatoacha kuwa wanadumu katika mambo ya khairi. Ma ajjalu alfitra, pale muda ambapo watafanya haraka kufungua. Khairi zitaambatana na nyinyi ikiwa mna haraka ya kufungua, sio kabla ya wakati. Wakati tayari ushafika, jua tayari lishazama, fanya haraka kufungua. Maana mtu mwingine hataki kufungua mpaka aswali, arudi nyumbani ndio nipeni tena. La, huko kwenye khairi wewe. Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yazalu an-nasu bi khair, watu hawatoacha kuwa wapo ndani ya khairi, watu hawatoacha kuwa kwenye khairi. Baqi watu kwamba alkhairi baqi fi nnas, khairi imebakia kwa watu, hawatoacha kuwa watu wa kwenye khairi muda wa kuwa wao ma ajjalu fitra, muda wa kuwa wao wanafanya haraka kufungua. Hiyo ma ni ma masdaria, utasema muddata ta'jili, muda wa haraka kufungua kwao, kufanya haraka kufungua kwao. Ma masdaria adh-dharfia, kwa maana inafanywa ta'wili baada bi dharf mudhafu ila masdar. Maana utasema ma ajjal, takdiri yake muddat ta'jili, muda wa kufanya haraka kwao, muda wa kufanya haraka kwao kufungua, watu watakuwa kwenye kheri. Lakini sio mpaka uswali adhana iadhiniwe, bado wewe tu umeshika tende yako wasubiri. Ya nini sasa? Kabla adhana iadhiniwe ushafungua tayari, maadamu jua tayari lishazama. Sio washika tende hivi juu, mtu kaishika tende yake mpaka adhana inaadhiniwa, jua lishazama tayari.
Adhana ni kwa ajili ya kuswali, jua ni kwa ajili ya kufungua. Likizama wafungua, likiwa halijatoka, kabla halijatoka umefanyaje? Ushaanza kufunga tayari. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, qala, amesema, la yazalu an-nasu bikhairin, hawatuacha kuwa watu wako kwenye khairi, ma ajalu alfitra, muda wa kufanya kwao haraka kufuturu, muda wa kufanya kwao haraka alfitra kufuturu. Kwa hiyo kumbe kufuturu pia kuna nini? Kuna khairi kubwa. Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hiyo hadithi ni dua ya kufungua. Ma yustafadu min alhadith, tunapata faida katika hadithi hiyo, istihbabu ta'jil al-iftar, ni kusuniwa kufanya haraka kufungua, wal mubadara, na kufanya haraka pale hina hululi waktihi, pale wakati utakapofika, wa huwa ghurubu shams, nao ni kuzama kwa jua. Wa hadha huwa hadiyu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hiyo ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeelewana? Ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna alkhaira kullu alkhair, hakika khairi au khairi zote, fi taqyidi bilhududi shar'iyya, zipo kwenye kuwekewa mipaka zenye kufungwa kwenye mipaka ya kisheria. Wa min dhalika waqtu as-sawm wal iftar, ni ule wakati wa kufunga na kufungua, ndiyo kwenye mambo ya khairi. Na pia hadithi hii inatufundisha kwamba anna ta'jil al-iftar sababu al-istimrar an-nasi ala al-khair, kwa kwamba kufanya haraka kufungua ni sababu ya watu kuendelea kuwa katika khairi. Li'annahum adhaharu sunna, kwa sababu wao wamedhihirisha sunna, watabi'uha, na wakaifuata. Wal khairu kulluha fi mutaba'atiha, na khairi zote zinapatikana katika kufuata sunna. Khairi zote zinapatikana katika kufanyaje? Kufuata sunna. Tumeelewana? Kufuata sunna ndiyo jambo ambalo linatakikana. Hadithi ya 207, ana Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idha aqbala al-laylu, pindi utakapokubainika usiku, giza. Idha aqbala al-laylu, pindi utakapokuja usiku, maana yake ukabainika ule usiku. Aqbala, umekuja usiku. Min hauna, kutoka huku, anakusudia mashriq, kutoka mashariki. Idha aqbala al-laylu min hauna, utakapokuja usiku kutoka huku, maana kutoka mashariki. Usiku si ndio unapoanzia huku. Wa adbara an-naharu min hauna, na ukaondoka mchana kutoka huku, kwa maana maghrib, mashariki magharibi, mashariki magharibi, ndio, au mashariki magharibi huku, si ndio? Idha aqbala al-laylu min hahuna, utakapokuja usiku kutoka huku, wa adbara an-naharu min hahuna, na ukatoka mchana kutoka huku, faqad aftara saim, hakika amefungua mwenye kufunga. Kwa maana sasa mchana kutoka, maana yake wala dhiyauhu, mwanga wake umeondoka, maana yake kuondoka mchana. Tatafsiri hivyo, utakapoondoka mchana mwanga wake, na utakapokuja usiku giza lake, basi faqad aftara as-saim, hakika amefungua. Hakika mfungaji ni mwenye kufungua. Faqad aftara as-saim, hakika mfungaji amefungua tayari, au hakika amefungua mwenye kufunga. Zote hizo ni tafsiri.
Lakini kitafsiri za kinahu utasema faqad aftara saim, hakika mfungaji amefungua, kwa sababu hiyo saim ndio fa'il. Tayib, hadithi hiyo ma yustafadu min alhadith, hadithi hiyo tunapata faida ndani yake, bayanu waqti inqidai sawm, ni kubainisha wakati wa kumalizika saum, wa intihau nahar, na kumalizika mchana. Na miongoni mwa alama zake ni alama tatu zimetajwa katika hadithi hiyo: iqbalu al-layli min al-mashriq, kutokea usiku, kubainika usiku kutoka mashriq. Iqbalu al-layli min al-mashriq ni kutoka usiku ukitokea mashriq. Wa idbaru, no uwezo kunielewa, lakini idbaru nahari min al-maghrib, na kuondoka mchana kutoka maghrib. Wa ghurubi shams, na kuzama kwa jua. Iqbalu al-layli min al-mashriq, kuja kubainika usiku kutoka mashariki. Mashariki ni wapi? Ndio kujua linapoanza, na magharibi ni kule linapozama. Kwani usiku watokea wapi? Sallam, mashariki ndio unapotokea, unakwenda wapi? Magharibi. Ndio hii lugha ninayozungumza hapa, tumeelewana? Hii ndio lugha ninayozungumza hapa. Utakapokuja usiku kutokea mashariki, kwa sababu unatokea huku na kwenda zake magharibi. Haya, tutafundishana Kiswahili hapa. Kwa hiyo hadithi hiyo inatufundisha kwamba jua linapozama ndio dalili yetu sisi ya kufanyaje, ya kufungua. Jua linapozama. Na kuzama kwa jua ni wewe kuona ile jua limezama, sio tena upande kwenye miembe uangalie kwamba jua limezama au lijazama, kwa sababu kila unapokwenda juu jua utakuta halijazama, si ndio maana yake? Kila unapozidi kwenda juu jua inakuwa halijazama, utaona kweupe. Ndio maana wakati mwingine kwa wale wenye kusafiri uko na ndege, wakati mwingine wanakwenda juu wanaona kule kama ni mchana, kwa sababu wameenda juu wakaona. Na wale ambao wako mbali zaidi na lile jua halijawafikia huko, Kigoma na sehemu nyingine, sisi tunafungua, wao bado kwa waka. Tumeelewana? Sasa haya ni mambo ya kijiografia, hayo ni mambo ya kijiografia. Watakiwa wana kufungua kwao na sisi tunakufungua kwetu, lakini hatusemi kila mmoja na mwezi wake, hatusemi kila mmoja na mwezi wake. Lakini Kigoma ukienda saa hizi jua la waka mpaka saa 1 na robo ndio jua linafanyaje, linazama Kigoma. Sisi huku tayari saa nyingi 1:15 tu kuku washaingia tayari kwenye majumba yao. Sasa hatusemi kwamba wale wana magharibi yao na sisi tuna magharibi yetu, kwa hiyo mwana mwezi wao na sisi tuna mwezi wetu. Mwezi ni mmoja. Sasa sembuse na Saudi Arabia ambao wao na sisi twaswali pamoja. Saudi Arabia na Kigoma kuna tofauti, na Saudi Arabia na Tanga kuna tofauti. Sisi tunaswali Saudi Arabia time moja, ukisikiza redio yao wao wanaswali na sisi tunaswali, lakini na Kigoma kule hawaswali. Kwa sisi tuko karibu na macho. Sasa haya ni mambo ya kijiografia, na nyinyi shule mwasoma pia na akili zenu timamu, isipokuwa wale walikimbia shule darasa la pili, darasa la nne hawawezi kufahamu mambo kama haya. Lakini sisi na Kigoma tuna tofauti kuliko sisi na Saudi Arabia. Macho yetu sisi ni moja. Zile si mnaita longitude, si mnahitaji sio, zile ni moja na sisi. Tumeelewana? Ni moja na sisi. Haya, lakini hatusemi Kigoma na mwezi wao na sisi tuna mwezi wetu, kwa sababu Kigoma tunatofautiana. La, kwa hiyo utakuta mambo mengi tulivyozungumza ni mambo utakuta ni ya kisiasa ndio imeingia katikati, Haya mambo ya mwezi na nini, kuna mambo mengi ya kisiasa yameingia katikati, ndio maana watu wakayafanya ni mambo ya kidini, lakini uhalisia ni kwamba Waislamu wote wanaonekana wawe kitu kimoja, na hiyo ndio khair, ni khairi kubwa sana. Lakini watu wakaleta propaganda wakasema watu wa kule wao wanaangalia kalenda. Si kweli jamani, wanaoangalia kalenda ni watu makafiri ndio wanaangalia kalenda. Waislamu kazi yao ni kuangalia mwezi, na wale ndio Waislamu ndio wenye mashehe, ni maulama, kila kitu wanacho wao. Misahafu hii pia yatengezwa kwao, waikubali misahafu tu na tende, lakini mambo mengine mtihani huo. Ala kulli hali, sisi hapa tuzungumze ukiushabiki, kama tulivyozungumza kwamba masala haya ukiyarudisha kiilmu ni masala ambayo yana khilafu, la shaka yana khilafu, kwamba kila mmoja na mwezi wake na kadha. Haya masala yana khilafu, lakini sisi tunachozungumza ni ile nguvu ya ile khilafu. Tunachozungumza sisi ile nguvu ya ile khilafu, kwa sababu vitu vinakuwa na khilafu, lakini kipi chenye nguvu? Tunaona kwamba hili la mwezi mmoja lina nguvu kuliko la miezi, kila mmoja na mwezi wake. Lakini yule ambaye atafuata mwezi wa kitaifa na afuate, sio mbaya. Tumeelewana? Sio jambo baya, itakuwa amefuata wanawachuoni wake, kwamba wanawachuoni wangu mimi wanasema mwezi ni ule wa kwetu, sawa. Na sisi tunafuata mwezi mmoja wa kimataifa pia, msitubugudhi, kila mmoja na wake. Huo ndio msimamo, hawa hivi na hawa hivi. Sasa nyinyi msiwabugudhi hawa, kusema hawa mawahabi. Sio kila anayefunga na mwezi wa kimataifa ni wahabi. Huyu ameelewa ile khilafu iliyokuja kwa bwana, hapa pana utata, lakini kuna hoja hizi na hoja hizi. Mimi hoja hizi zimenikinaisha, kwa hiyo mimi nitafuata msimamo huu. Kwa hiyo ukibakia katika msimamo wa kitaifa ni lazima uwe na hoja, na ukienda msimamo wa kimataifa ni lazima uwe na hoja. Dini yetu haiendi kibugusa sisi. Tukasema sheka nena, kuna habari ya sheka nena. Tunarudi katika hadithi zetu sasa. Hadithi ya 208